Tunavyoona ni kwamba makumbusho yetu kwa jina lake inaitwa Old Fort au Ngome Kongwe. Makumbusho hii imo katika jengo la zamani, jengo kongwe ambalo tumelirithi karne ya 18. Waarabu wa Kimazurui walilitumia jengo hili kama gereza. Ilikuwa ni gereza pekee kwa Pemba. Ni mara tu baada ya ule kusimamishwa kwa utumwa. Kwa hiyo liliendelea kuwa gereza jengo hili mpaka kufikia mwaka 1930 na kitu kidogo. Jengo hili lilisimamishwa kuwa gereza na baadaye lilitumika kama miongoni mwa majengo yaliyo yakitumiwa na serikali ya kikoloni kama ni jengo la ofisi. Liliendelea kuwa ni jengo la ofisi wakati huo mpaka kufikia mwaka 64, tarehe 12 Januari 64, mapinduzi. Basi jengo hili pia lilichukua mtindo ule ule wa kuwa ni ofisi za kiserikali. Kama ambavyo tuko nayo makumbusho ina maonyesho mbalimbali, ikianzia na maonyesho ya enzi ya Pemba, yaani hapa ni historia ya kale ya Pemba. Lakini pia vile vile kuna maonyesho ya ustaarabu wa kimwambao. Ustaarabu wa kimwambao hapa vyombo mbalimbali vya baharini vilikuwa ni sehemu ya maonyesho yake. Lakini pia kuna sehemu ya wanasiasa. Hapa siasa yatokea enzi ya Pemba, tokea kale, basi imeonyeshwa vyema. Halafu kuna maonyesho ya jela, chumba cha jela ambacho kama nilisema kuwa hili lilikuwa gereza katika karne ya 18. Halafu pia kuna maonyesho mengine katika makumbusho yetu ambayo ni ule ustaarabu wa Mswahili. Sasa hayo ni sehemu tano ambazo hapa tumezionyesha kwa maonyesho ya makumbusho yetu haya ya Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.